Kilomita 25 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam uweze kufika ndani ya pori la Pande lenye ukubwa wa ekari 1226 na urefu wa kilomita za mraba 15. Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii imepewa jukumu la kusimamia mapori tengefu na mapori ya akiba, kama anavyoeleza Kamishina wa Hifadhi TAWA Mabula Nyanda na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TAWA Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko wakati wa mkutano wa siku moja baina ya mamlaka hiyo na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari.
Kushirikiana na wadau katika kuhifadhi na kuhakikisha kwamba uhifadhi unanufaisha wananchi kutokana na rasilimali ya wanyamapori.
Tunataka tuhakikishe kwamba TAWA iwe moja ya sehemu muhimu katika kuongeza mapato ya nchi yetu kwa kutumia utalii.
Lengo la kuwakutanisha TAWA na wahariri wa vyombo vya habari pamoja na mikakati iliyowekwa na mamlaka hiyo katika kuimarisha sekta ya utalii ikatajwa.
Mafanikio ya hifadhi hayawezi kupatikana bila kushirikiana na wadau wa habari mkiwemo ninyi wahariri, na kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunajitangaza na kutangaza vivutio vyetu na kutangaza mazao yote ya utalii tulionayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanajulikana.
Licha ya mafanikio yaliyopatikana kutokana na uboreshaji wa miundombinu kwenye mapori ya akiba, baadhi ya changamoto zinazohitaji kutafutiwa ufumbuzi zikawekwa wazi.
Kwa hiyo kwa lengo hilo tukifanya hivyo, na ndio tutakuja kuwa na kuvutia wale watalii wengi, kwa sababu bidhaa ikizoeleka inakosa soko na watu wanazoea na hawatakuja.
Sio vizuri kuwasema vibaya marehemu, lakini wapo watu ambao wameuawa kwa tembo, katika simu zao zimekutwa picha ambazo wamewapiga tembo kwa umbali mfupi mno ambao hata askari mwenye silaha hawezi kufika. Kwa hiyo wito wangu kwenu, tusaidie kufikisha ujumbe huu kwa jamii.
Naye mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile, wakiwemo baadhi ya wahariri waliohudhuria mkutano huo, wakawa na neno.
Mtu atakuwa anataka kuingia kwenye hifadhi, kwa ile elimu aliyoipata mwenyewe anajizuia kuingia kwenye hifadhi, na huo ndio ulinzi mkubwa zaidi.
Hii ni platform kwetu sisi wanahabari kuweza kuwafahamisha umma wa Tanzania kwamba yapi ambayo TAWA ama mamlaka hii ya usimamizi wa wanyamapori inafanya.
Wajibu wa kuitangaza TAWA ili wananchi wajue, Watanzania wafahamu, ili na wenyewe waweze kutembea sehemu mbalimbali ambazo ziko chini ya TAWA.
Shilingi bilioni 12 za Uviko 19 zilizotolewa na serikali kwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kumeiwezesha mamlaka hiyo kununua vitendea kazi mbalimbali ikiwemo magari, mtambo wa kuchimba visima kwenye hifadhi na kuboreshaji wa miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege kwenye hifadhi mbalimbali. Emmanuel Samuel, Dar es Salaam.